Ngozi ya dubu barafu ni nyeusi inayonasa joto la jua na pia kumwezesha dubu kuhifadhi joto la mwili. Pia dubu hao wana tabaka la inchi 4 ya mafuta chini ya ngozi yao. Mafuta hayo huzuia joto la mwili kupotea. Wana makucha na miguu ya mbele iliyo na umbo la utando maarufu webbed feet inayowezesha kuogelea. Wanasemekana kuogelea umbali wa kilomita 161. Chakula chao ni sili wa bahari. Maini ya dubu barafu yana kiwango cha juu zaidi cha vitamini A, mara 10 zaidi ya wanyama wengine. Wakati mwingine ni vigumu dubu hao kupata sili ambalo ndicho chakula chao, haswa katika msimu wa kiangazi, barafu ikiwa imeyeyuka. Wachanga wa dubu hukumbwa na njaa, hali inayosababisha wengi wao kufa kabla ya kufikisha miaka 3. Binadamu ndiye mwindaji wa pekee wa dubu barafu. Shughuli za binadamu kama uchimbaji wa mafuta na madini ya makaa maarufu kama coal husababisha vifo vya dubu barafu, hivyo kupunguza idadi yao. Ingawaje dubu barafu wanaohusiana na dubu wa kahawia wamebadilika kwa wakati na kuishi maeneo yaliyo na baridi kali. Idadi yao inazidi kupungua na ni kati ya spishi wanaokumbwa na tishio la kuangamia. Jinsi dubu barafu huweza kula mawindo yaliyo na kiwango cha juu cha mafuta na pia kuongeza na kupungua kwa uzani wa mwili kwa mwaka bila kukumbwa na matatizo ya afya ni jambo la kushangaza. Na ni jambo ambalo wanasayansi wanalifanyia utafiti kujaribu kupata suluhisho kwa magonjwa yanayokumba binadamu kama kisukari na ugonjwa wa moyo.